SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Habari za leo mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa pili. Neno la Mungu leo tunatafakari ni jinsi gani wana wa Israeli waliweza kuahidi mbele za Mungu ya kwamba watayatimiza mapenzi yake, watazitii amri zake. Na neno la leo linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 24 fungu la 7. Tutasoma: kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, akasema, hayo yote aliyoyasema Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa siku ya leo. Tunakukaribisha uweze kuwa nasi katika siku ya leo, ukitusaidia kutekeleza majukumu mbalimbali, lakini ukitupatia ulinzi wa pekee. Tufundishe kutenda mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, wakati wa wana wa Israeli, Musa pamoja na Harun walipokea maelekezo kutoka kwa Mungu. Na katika sura au somo la leo tunachokitafakari zaidi ni ahadi gani waliitoa kwa Mungu wao. Nikisoma mistari michache katika hii sura ya 24, neno la Mungu linasema, fungu la 4 inasema, basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana wa wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Musa akatwaa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Baada ya hapo, neno la Mungu linasema, kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Kilichofuata pale, Musa alinyunyiza ile damu akawanyunyiza watu ili iweze kuwa agano. Katika nyakati tofauti tofauti watu wamefanya namna mbalimbali za kuonyesha ya kwamba wanafanya maagano. Kuna baadhi ya makabila wamekuwa wakichanjana kwamba leo tunakubaliana jambo fulani, basi walichanja zile damu zao katika miili yao na wakafanya maagano. Lakini hilo sio lengo la neno la leo. Lengo la leo ni kutafakari ya kwamba wana wa Israeli walisomewa juu ya mapenzi ya Mungu, juu ya matakwa ya Mungu ambayo walipaswa wayatekeleze. Lakini cha kushangaza, wakati fulani, licha ya hayo maagano waliyoyafanya, walikiuka na wakashindwa kuwa waaminifu kwa Mungu. Mpendwa mtazamaji, wito wa neno la Mungu kwako leo, ebu tafakari, umefanya maagano mangapi na Mungu wako? Tangu ufahamu ya kwamba Mungu ndiye aliyekuumba, umefanya maagano mangapi? Ikiwa ni katika imani yako, ikiwa ni katika jamii, ikiwa ni katika kazi yako. Neno la Mungu linatuasa ya kwamba tumepaswa kuwa waaminifu katika maagano tunayoyafanya. Tuwe watiifu, tuwe waaminifu, ili ya kwamba lolote Mungu alilotuagiza kulitenda, na sisi kwa midomo yetu, kwa nafsi zetu, kwa akili zetu tukaahidi kwamba tutatekeleza, Tutatii na kutenda, basi kwa neema ya Mungu, mpendwa mtazamaji, muombe Mungu akusaidie ili uweze kuwa mwaminifu. Kwa kutokuwa mwaminifu, mibaraka ya Mungu tutapishana nayo, kwani tutakuwa ni waasi wa makubaliano tuliyoyafanya na Mungu. Siku ya leo unapokuwa unatafakari juu ya majukumu mbalimbali yaliyo mbele yako, hebu tafakari juu ya maagano uliyoyafanya. Ikiwa ni maagano ya ndoa, ikiwa ni maagano ya namna yoyote, jitahidi kufanya kama neno la Mungu linavyokushauri. Amini ya kwamba chochote utakachokitenda mbele za Mungu sawasawa na maagano uliyoyatenda na yeye, basi yeye atakubariki na atakuwezesha kuweza kuyasimamia. Kwa nguvu zako, kwa nguvu zangu, hatuwezi kusimamia maagano kama wana wa Israeli, bali tunahitaji neema ya Mungu, upendo wa Mungu, uwezo wa Mungu ili tusimame katika ahadi na maagano tuliyoyafanya na Mungu wetu. Unapokwenda katika kuwajibika kila siku, mwachie Mungu atawale maisha yako katika jina la Yesu Kristo, amina. Tuombe. Baba Mungu, asante kwa upendo na ulinzi wako. Mpendwa mtazamaji anatafakari jinsi gani wakati fulani amekwama kutii maagano aliyoyafanya nawe. Hebu msaidie, muongoze ili ya kwamba akawe mwaminifu kwa neema yako, akatende mapenzi yako. Tumeomba hayo na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen.
SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.